Hapa ni shule ya msingi Namkukwe. Nipo kwenye ziara ya kusikiliza kero za wananchi na kuangalia miradi ya maendeleo. Lakini nimefika shuleni hapa, nimeambiwa na afisa mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji kwamba jengo hili limebomoka kwa ajili ya upepo mkali uliotokea hivi karibuni. Sasa na mimi kama nimefika, nimeona hali hii, nimeona tayari wananchi wameshaanza kusombelea mawe kwa ajili ya kuja kujenga tena madarasa mengine mawili hapa. Kwa na mimi kama mbunge najitolea kwamba hapa nitachangia mifuko 50 ya simenti ili uweze kuunga mkono wananchi hapa ambao tayari wameshaanza kusomba mawe na kuleta mchanga.
Lakini vipi kwa wadau wengine sasa, una wito gani ili kuweza kuhakikisha jengo hili limesimama, wanafunzi waendelee kusoma?
Kwa ujumla kwa wadau wengine, mradi tu mimi nimefika na mimi kwa haraka haraka nimesema nitatoa mifuko 50, lakini nadhani nitaenda kuongea na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya na nimetembea na mwenyekiti wa halmashauri ili na wao niweze kuona halmashauri vile vile wanachangia shilingi ngapi kuweza kujenga madarasa haya.
Nini hamasa yako sasa kwa wananchi, wazazi katika kuchangia elimu, kwa sababu inaonekana hii hitilafu imetokea kwa muda mrefu kidogo, na kama wangekuwa wamejitokeza katika kuchanga, kushiriki katika maendeleo ya shule, nafikiri jambo lilikuwa limefika hatua kubwa, ingalau tayari wameanza kufyatua matofali.
Kiujumla shule ya msingi Namkukwe ni shule ya zamani sana toka mwaka 72, na kama mlivyoona hata baadhi ya majengo kidogo yako kwenye uchakavu, lakini serikali mpaka hivi ninavyosema imetoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili mazuri na yako kwenye mkakati huo, lakini haya yaliyozuliwa ni madarasa ya mkakati mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani serikali imejitahidi kama hivi nilivyosema kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anatoa fedha kwa ajili ya kuboresha madarasa ya shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo hapa hata kama ni kwa muda mrefu, lakini bado madarasa mengine yapo kama ulivyoona wanafunzi wapo na wanaendelea kusoma. Kwa haya tunataka tujenge kama madarasa ya mfano ili kuongezea idadi ya wanafunzi, kwa sababu uandikishaji wa mwaka kesho utakuwa mwingi sana, utakuwa mkubwa.